Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama Premier League ambao tumetoka kutazama hapo siku ya jana kutokea katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo mkoani Tabora. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Tabora United wakiwa ni wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, ambapo mabao ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, bao la kwanza likifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Leonel Christian Ateba katika dakika ya 14, huku bao la pili likifungwa dakika ya 35 na Leonel Ateba kwa mkwaju wa penati, na bao la tatu la Simba likifungwa dakika 66 kwa Shomari Kapombe akipokea set pieces ambayo iliweza kutolewa na mchezaji Leonel Ateba. Lakini katika mchezo huu kuna matukio tata mengi ambayo yameweza kujitokeza na kuweza kuibua hisia za mashabiki wengi wa soka, hususan mwasimu wa Simba. Hapa tukienda kuongelea mashabiki wa klabu ya soka Yanga, kwa sababu kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Yanga Ally Kamwe siku ya leo ameweza kujitokeza hadharani na kusema kwamba mechi nyingi za Simba anazoshinda anabebwa kutokana na jinsi ambavyo Simba wanavyocheza. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa Ally Kamwe ameshtumu na kusema kwamba klabu ya soka Simba kuna matukio mengi ambayo yanajitokeza katika mechi za Simba. Sasa ngoja tukatazame matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United. Tukio la kwanza ni tukio ambalo limejitokeza katika bao la kwanza ambapo mchezaji Leonel Ateba wakati ana receive mpira kutoka kwa mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala, watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba Leonel Ateba wakati mpira una receive na kustrike alimchezea rafu kiungo wa klabu ya soka Tabora United kwa kumsukuma na mkono. Of course ukiangalia katika marejeo ya picha kutoka Azam TV kulikuwa na msuguano kati ya mchezaji Leonel Ateba na mchezaji wa Tabora United. Kwa hiyo ile ilikuwa ni 50-50 na goli lile lilikuwa ni goli halali kabisa ambalo Simba waliweza kushinda. Lakini katika dakika ya 33 klabu ya soka ya Simba waliweza kupata mkwaju wa penati kutokana na Elie Mpanzu Kibisawala kuweza kuchezewa rafu ndani ya box. Kwa marejeo ya picha ukiangalia kwa makini, basi kulikuwa hakuna contact, yani kulikuwa hakuna mgusano kati ya mchezaji Elie Mpanzu na beki ambaye alikuja kumchezea rafu kwa nyuma. Kwa hiyo mwamuzi pale aliamuru kuwa mkwaju wa penalti, lakini kama kungekuwa na VAR basi goli hilo lingeweza kufutwa kwa sababu Elie Mpanzu alijidondosha chini na kumlagai mwamuzi. Lakini ndio hivyo, Simba wamenufaika kutokana na mwamuzi kushindwa kung'amua tukio lile. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba waliweza kunufaika na advantage hiyo kutoka kwa refari. Lakini ukiangalia katika kipindi hiko cha kwanza, Shomari Kapombe show me the way aliweza kuchezewa rafu ndani ya box katika dakika ya 42 na mchezaji wa klabu ya soka ya Tabora United, lakini mwamuzi wa kati na mshika kibendera namba 1 wakaweza kupeta tukio hilo, lakini kiukweli ile ilistahili kuwa mkwaju wa penalti kwa Simba kuweza kunufaika, kwa sababu ukiangalia Shomari Kapombe tayari alishaumiliki mpira na mchezaji wa klabu ya soka ya Tabora United akaja kumchezea rafu. Kwa hiyo kiuhalali kabisa Simba katika mchezo wa Tabora waliweza kunyimwa penalti. Kwa hiyo ukiangalia na kwenda kuhukumu matukio ambayo Simba wamecheza dhidi ya Tabora, goli la Kapombe ni halali, goli la Leonel Ateba ni halali la kwanza, lakini Simba wakapata faida ya goli la penalti la pili na wao kunyimwa penalti. Kwa hiyo ilikuwa 50-50. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kilichojiri kutoka katika kipenga cha mwisho cha mzee Osman Kazi kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Nini maoni, nini mtazamo kwa mchezo huu ambao umeweza kuibua hisia hususan za mashabiki wengi kuhusiana na Simba kubebwa? Je, ni kweli wekundu wa Msimbazi wanabebwa katika mechi zao? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kumjibu meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga kwa kauli ambayo ameweza kuitoa.